Karibu sana katika channel yetu ya Elimika Kidigitali. Leo hii nimekuja na somo zuri sana la indicator ya MACD, yani Moving Average Convergence Divergence. MACD, Moving Average Convergence Divergence. Ya, nifuatilie vizuri kabisa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ni indicator ambayo inatoa matokeo mazuri kwenye upande wa trading. Sasa MACD ukitumia vizuri inakupa matokeo mazuri. Indicator ya MACD tutaiona ukiangalia sarafu hii ya MACD ziko za aina mbili. MACD ziko za aina mbili. Kwanza kuna ambayo inatokea above ya hii ni zero line. Hii ni zero line. Kuna ambayo inatokea above the zero line na kuna ambayo inatokea below the zero line. Inayotokea huku juu na ikiwa inapanda kwenda juu, hii tunaita golden cross. Inayotokea chini ikiwa inapanda pia tunaita golden cross. Lakini inayotokea juu ikiwa inashuka tunaita death cross. Lakini pia nayo inayotokea chini ikiwa inashuka tunaita death cross. Kwa hiyo MACD zipo za aina mbili, kuna golden cross na kuna death cross. Yani indicators ambazo zinatoa matokeo mazuri sana. Hii hapa MACD, Moving Average Convergence Divergence. Ukiangalia kwenye hii currency, hii coin ya Sand ya kuna MACD imetokea kwa juu, ya nayo inatoa matokeo. MACD imetokea kwa juu hapa. Umeona hii orange line ime cross juu ya purple line. Hii ni golden cross above zero line, golden cross above zero line. Ya kufuatilia pia huku kuna ambayo ilitokea chini nzuri kabisa ikaform, ilitokea huku chini, hii hapa nao ni golden cross nzuri ilivyotokea soko lika pump ikawa ni bullish market. Lakini pia ukifuatilia trend ya hii sarafu sio hapo tu, kuna hii nyingine golden cross ya below zero line. Hii ndo zero line below, ndo hii hapa nzuri kabisa ilivyotokea soko lika pump ya ilivyotokea soko lika pump hapa, hii ilivyotokea soko lika pump. Kwa hiyo ni indicator ambayo inatoa matokeo mazuri na hasa ukikutana ambayo imetokea below the zero line. Sasa tuangalie coin ambayo kidogo ina MACD ndio imeanza kuform, ambayo MACD imeanza kuform. Tuangalie hizi ambazo zimeshuka. Yeah, wonderful, wonderful, wonderful. Yeah, kuna hii sarafu inaitwa ACA. Sasa sarafu hii ukiangalia trend yake inapanda na golden cross imetokea below the zero line. Yeah. Hizi candlestick unaona hii ni ya kijani na hizi nyekundu. Huu mstari hapa, huu ndo tunaita zero line. Huku chini ni below zero line na huku juu ni above zero line. Ukiangalia golden cross hii hapa. Sasa hii sarafu imetokea vizuri sana. Sasa aliyechukulia kuanzia hapa hivi alipiga pesa ndefu kwa sababu unaona trend imetokea vizuri. Kwa hiyo ni kitu cha kuconsider. Kikubwa zaidi ukiona golden cross, lakini pia ukiangalia hii line ya njano, tuna consider line ya njano inaanza kupanda na imepanda ina cross hizi line zingine. Imepanda unaona ina cross hizi line zingine. Ya njano inakuja na cross hii ya purple na unaona candle inapanda. Angalia graph inapanda kwamba hii moving average convergence divergence ni indicator nzuri kabisa, tamu kabisa. Fuatilia indicator, fuatilia candlestick hapo, utaona tu inapanda, inacheza na kupanda. Kwa hiyo ukiwahi from the bottom kuanzia hapa, na kuna namna ya kuseti wanao Wale ambao wanatumia Royal Q kuna namna ya kuseti nitaonesha, lakini wewe ambao bado haupo ndani ya Royal Q, basi wasiliana na mimi kusudi uingie ndani ya mfumo huu wa Royal Q. Royal Q ni robot anayekusaidia kufanya biashara ya sarafu za kidijitali pasi wewe kuwepo, bila uangalizi wako. Ni settings tu unampatia, anakufanyia kazi. Kwa hiyo if you are ready, ukiwa tayari na ukiwiwa kuanza biashara hii ya Royal Q ya ambayo ikusaidie kupata matokeo chanya bila hata wewe kuwepo, bila kutumia bando, bila kupoteza muda mrefu, basi wasiliana na mimi. Sasa MACD inafanya vizuri pamoja na moving average na moving average convergence divergence. Hii ni moving average, hii ni moving average convergence divergence. Sasa nikigusa hapa kwenye moving average, unaona kuna line zilikuwa hapa hivi zinapotea. Nikigusa line zinarudi. Sasa hizi line ziko tatu. Line ziko tatu. Kuna hii ya njano, kuna hii ya I think ni ya purple na kuna hii ya sijui rangi gani ya tatu. Siko vizuri kwenye rangi. Sasa ukiangalia kuna hii ya njano ni moving average ya 7, hii ni moving average ya 25 na hii ni moving average ya 99. Ya 7, hii ya 25, hii ni ya 99. Sasa ukiona umefungua sarafu moving average convergence divergence, MACD imekuwa formed below the zero line. MACD imekuwa formed below the zero line, basi nikiashiria kwamba hii ni bullish market, kwamba sarafu inapanda namna hii. Lakini nzuri zaidi na tamu sana hii coin kuingia ukiona moving average ndogo ambayo ni ya 7 ina cross zingine kuelekea juu. Moving average ndogo ina cross hii moving average ya 25 na bado inapanda kuelekea ku cross moving average ya 99. In short, ukiona moving average ndogo ambayo ndo hii ya 7 ina cross hizi zingine ya 25 na 99. Yaani hii ya 99 na hii ya 25. Ukiona hii ya 7 inazi cross hizi zingine kuelekea juu, basi hii sarafu inapanda. Ni nzuri. Ingia, nenda ka inunue, itakuletea matokeo mazuri. Sasa ukifuatilia trend ya hii sarafu ya hapa, pia kulitokea golden cross, kutokea golden cross hapa hivi na sarafu ikapanda. Baadaye ikaja ikatokea death cross, sarafu ikashuka. Ya, death cross inakuwaga mbaya sana. Kwa hiyo ukikutana na sarafu iko hivi basi usiingie. Ya, tuangalie death cross zinakuwaje. Death cross hii hapa, kuna hii hapa kwamba sarafu ilipanda, baadaye mwelekeo ukageuka ikaanza kushuka. Na ukiangalia vizuri moving average ya 7 ilikuwa juu ya hizi zingine, ilikuwa juu ya 99 na 25. Kwa hiyo ilikuwa juu. Sasa baadaye moving average ya 7 ikaanza kushuka, ina cross hii moving average zingine kushuka, na hivyo hivyo MACD ikaform death cross, kwamba sarafu ikaanza kushuka. Kwa hiyo vitu vinaenda sambamba, ni vitu vya kuconsider. Ukiona moving average ya 7 ina cross moving average ya 25 na 99. Lakini pia ukiona MACD imeform golden cross, mara nyingi iwe below the zero line ndio inakuwa tamu zaidi, lakini hata ukikuta iko above the zero line ili kusudi ni golden cross, basi sarafu hiyo nunua, itakuletea matokeo. Lakini ukiona moving average ya 7 iko juu ya zingine na inaanza kushuka, kwamba hii ni ya 25 na hii ni ya 99. Ukiona hii ya 7 ilikuwa inapanda, mwisho siku ikaanza kushuka, basi hii sarafu sio ya kununua, kwa sababu soko linaenda kushuka kama kilichotokea hapa hivi. Ukiangalia hapa hii moving average ya 7, baada ya sarafu kupanda, basi soko likaanza kushuka, moving average ya 7 ikaanza kucross zingine, soko likaanza kushuka na form bearish market, sio sehemu nzuri ya kuingia. Ya MACD ya ni nani nzuri kabisa. Tuangalie sarafu zingine. Tuangalie hii euro. Okay, naam. Nyingine hapa hii, kuna kitu kinaenda kutokea hapa hivi. Yeah. Wewe ambao umenisikiliza, angalia kuna kitu kinaenda kutokea hapa hivi. Tumesema MACD ziko za aina mbili. MACD kuna Golden cross na death cross. Hii golden cross iko ambayo inatokea below zero na ipo ambayo inatokea above zero. Hii inatokea below zero line kwa sababu zero line ni hii hapa. Hii inatokea huku chini. Kuna hichi kitu kinakuwa formed hapa. Sasa kwa yule anayetumia Royal Q, hii coin unaweza ukaiwin kwa kufanya kitu kinaitwa kwa kufanya mtego. Unaitega hii coin ili kusudi unaambia Royal Q sarafu ikiform MACD below the zero line basi nunue. Ngoja nikuoneshe unaitumia Royal Q namna ya kutega hii sarafu. Tunaingia hapa, tunagusa kwenye sehemu ya create. Tunagusa hapa create. Kisha kwenye martingale strategy tunagusa create. Baada ya hapo tunagusa understand. Baada ya hapo tunakuja kwenye hapa hivi. Tunakuja hapa kwenye trade setting. Tunagusa trade setting. Kisha baada ya hapo tunachagua manual create. Tunagusa manual create. Kisha baada ya hapo tunachagua, tunafanya kitu kinaitwa choose strategy setting. Nachagua setting ya kwangu mimi, choose, kuja labda nachagua ya kwanza. Nikija hapo, cha kwanza kabisa nabadilisha hapa, panakuwa ni subbin mode real time settlement. Kisha baada hapo, kulingana na mtaji wako una seti hapa first buy amount. Unaingia na asilimia 20 ya mtaji wako. Labda mimi niweke first buy amount $10, niweke $10 first buy amount. Hapa enable opening double usifungue, AI margin call achana nayo, margin call per call limit naiweka 7 hiyo hiyo. Kwenye whole position take profit labda nibadilishe seme niweke hapa 7, hapa niweke 2. Then kija kwenye whole position take profit callback niache, buying callback naachana nayo, sub position take profit callback naachana nayo. Kipengele kinachokuja nagusa hapa kwenye advanced setting. Advanced setting nikigusa hivi panakuja hivi. Pakija hapa unagusa hapa kwenye trigger price. Ukigusa kwenye trigger price unaitewa choices tatu. Kuna RSI, KDJ na MACD. Zote ni indicator, lakini sisi tunataka tutumie MACD. Nitagusa MACD. Nagusa MACD. Baada hapo sasa tuangalie vizuri. Kigusa MACD, MACD ndio golden cross ndio. Sasa line trigger kwamba wanakuambia je, MACD unaotaka kutega itegewe wapi? Chini ya line ya chini ya zero line au above zero line. Nikigusa hapa hivi, nikigusa hapa hivi wanakuambia uchague. Je, hiyo MACD unataka Royal Q yani robot ifanye triggering, yani inunue below the zero line au above the zero line. Wale wana mahesabu mnajua kabisa kwamba hii inamaanisha ni below na hii inamaanisha above, yani below zero line na above zero line. Sasa sisi ile sarafu tumeiona MACD inaenda kuwa formed below the zero line. Hii ndo zero line. Tumeona kabisa MACD inaenda kuwa formed hapa hivi. Kwa hiyo tuambia huyu robot ya kwamba anunue sarafu hii below the zero line. Below kwamba tutachagua ni hii hapa below zero line. Na hakikisha sarafu yako ipo kwenye time frame ya 15. Setting hizi ni default settings za Royal Q kwamba MACD inakuwa triggered kwenye time frame ya 15 kwa sababu kwenye small time frame ndo unaweza kupokea, unaweza kupata profits ndogo ndogo kwa haraka haraka na kupata profits nyingi. Kwa hiyo tutasema ni 15 minutes. Baada ya hapo nitagusa kwenye save, nita confirm, kisha nitarudi kwenye sarafu yetu. Ukiangalia sarafu hii baada hapo tunakuja tunagusa sehemu hii hapa hii ya activate. Kigusa activate, gusa activate, kisha baada hapo wanakuambia create na create bot. Baada hapo wanakuambia sarafu hii haiwezi kununuliwa, haiwezi kununuliwa, wanakuambia status waiting for MACD trigger to make first buy. Kwa hiyo mpaka MACD iwe formed ndipo sarafu hii inanunuliwa. Kwa hiyo Hiyo ndo namna unavyotega. Unaweza ukatega kwa sarafu zaidi ya 10. Royal Q hakuna limit, na imani wote tumeelewa. Kwa hiyo hii trigger price ikifikiwa, basi sarafu yako itanunuliwa na robot atakuuzia, kisha utakuja tukuangalia faida yako iliyoingia. Niwatakie siku njema, lakini usisahau kusubscribe ndani ya channel yetu ya Elimika Kidigitali kwa ajili ya kupata elimu zaidi ya masuala kuhusiana na masuala ya kidijitali. Karibu sana, niwatakie siku.